Wazee wanaofikia umri wa miaka 60 hawapaswi kuruhusiwa kufanya shughuli zozote zinazohusiana na uhamisho wa ardhi au pesa kutoka kwa benki bila uwepo wa wanafamilia wote. Hii inafuatia kubainika kwa ugonjwa wa tatizo la akili unaofahamika kama dementia unaoenea kwa kasi ambao umekuwa ukiwaathiri wazee wa umri huo ambao baada ya kutia saini bila kujua kutokana na hali zao za usahaulifu inasababisha migogoro ya mara kwa mara miongoni mwa wanafamilia. Akizungumza wakati wa kampeni ya kuwaelimisha wazee katika eneo la Gachie, Kiambaa, Kasisi Francis Kimani anayeongoza chama cha Mercy Hand Welfare ambacho kimekuwa kikisimamia utoaji wa huduma za utunzaji majumbani kwa wazee hao, alisema wamehamasishwa kuchukua hatua hiyo baada ya kubainika kuwa wanafamilia wengi wamekuwa wakiwaficha wazee walioathirika nyumbani, wengine wakisema ni laana iliyowapata wazee wao wakihofia kuwa watachekelewa.
Cheka ugonjwa wa dementia na bipolar, na watu wengi katika jamii hawaelewi ni nini kinaendelea. Wengine wale wanaangalia hawa wazazi, lakini wanatake advantage ya kubadilisha vitu vile ambaye zimetafutwa na huyo mzazi, wanajiwekea wao wenyewe, na tena hiyo jamii inakuwa na shida, kwa sababu mtu anaingia anasema aliashiwa shamba na hakuashiwa.
Na dementia ni condition nyingine ambayo kwanza kuitikia huyo mtu ako na hiyo condition inakuwa ni shida kubwa, na kwanza kumwangalia hali yake na kumwangalia venye atakuwa akiishi inakuwa ni shida kuu na inakuwa ni challenge sana, na hata pia hata jamii yenyewe, hata society yenyewe, kabla kuje wajua hii ni nini inaendelea ama ni nini kinafanyika, inakuwa ni hali gumu sana.
Kitambo ujue ni nini, unaweza kuona kama ni kujifanya. Juu saa zingine unamwambia kitu, unaona anafanya the vice versa. Kwa hivyo hiyo matatizo lazima uombe Mungu na uelewe kinaganaga, ndio ujue vile utamhandle.
Bado tukiendelea, wakazi wa vijiji kadhaa katika wadi za Mwanamwiga na Kayafungo eneo